Yesu asifiwe sana. Shalom shalom, wana wa Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Nimekuja tena kuendelea kwa habari ya maono. Kumbuka, pasipo maono watu huacha kujizuia. Na nilikupa mifano, wewe unayefuatilia, nilikupa mifano kupitia part 1, nikakwambia namna ambavyo kuna baadhi ya watu ambao kwa kukosa maono, na nikupa tafsiri ya kwanza ya maono kuwa ni malengo au kitu alichonacho mtu. Nikakwambia namna ambavyo baadhi ya watu waliokosa maono walivyoshindwa kujizuia. Nilikupa mtu wa kwanza Sulemani, Mfalme Sulemani alishindwa kujizuia. Nikakupa mtu wa pili ni Mfalme Uzia. Nikakupa mtu wa tatu ni Samson. Nikakupa mtu wa nne yule nabii kijana. Nilikueleza vizuri, hawa ni moja ya watu ambao walishindwa kujizuia kwa sababu walikosa maono, walikosa malengo. Wanataka nini? Wanataka nini kiive katika maisha yao? Wanataka nini kifanyike katika maisha yao? Kwa walikosa maono. Kwa mfano nikakwambia nabii kijana alienda kufanya mambo makubwa sana kwenye ile madhabahu, lakini anakutana na nabii mzee. Nabii mzee anamdanganya, anamwambia na mimi nimetokewa na Mungu, Mungu amesema ule. Mungu alimwambia usile chochote na urudi kwa njia nyingine, lakini nabii mzee akamdanganya yule kijana akakubali. Na ndivyo watu wengine wanadanganyika kwa kukosa malengo, wanaishia njiani. Ni maombi yangu kwamba usiishie njiani katika jina la Yesu. Usidanganyike na mtu yoyote. Huduma ulio nayo, elimu ulio nayo, kazi ulio nayo, usiishie njiani kwa sababu ya watu wengine. Malengo ulio nayo ya kufanya vitu vikubwa katika nchi hii, fanya vitu vikubwa katika familia yako, kafanikiwe. Uwe na malengo thabiti ulionayo ndani, usikubali mtu yoyote akurudishe nyuma katika jina la Yesu. Na nikakwambia pia kwa habari ya mfalme Sulemani kwamba alishindwa kujizuia, wanawake wengi wakamgeuza moyo, alioa wanawake wengi sana. Kwani nilikufafanulia vizuri kwamba naye ni mmoja kati ya watu ambao walikosa malengo wakashindwa kujizuia. Lakini pia nilikwambia kwa habari ya Samson, nikakwambia namna ambavyo Samsoni pia na yeye alikosa maono, akosa malengo, akashindwa kujizuia. Kwani nikwambia kwa habari ya watu wanne, sema amen. Nikwambia kwa habari ya watu wanne namna ambavyo walishindwa kujizuia. Mwana wa Mungu, na nikwambia malengo yanaweza kuwa katika aina mbili. Malengo yanaweza kuwa katika aina mbili. Aina ya kwanza inaweza kuwa ni malengo chanya au malengo mazuri, lakini pia yanaweza kuwa malengo mabaya. Kwa hiyo inategemea wewe una malengo gani, na inategemea wewe una maono gani. Kuna watu wana maono mabaya na kuna watu wana maono mazuri. Maono mabaya yanaletwa na adui na maono mazuri yanaletwa na Mungu. Sema amen. Kwa hiyo Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Mtu yote mwenye maono anajizuia. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 4, anasema hakuna askari ambaye huwa anakwenda kwenye vita na huko anajitia kwenye shughuli za dunia. Utasoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4 na wa 7. Hakuna askari ambaye anaenda vitani na huku bado anajitia katika shughuli za dunia. Hayupo hata mmoja. Unaona maaskari wanapokuwa vitani wanakuwa kwenye makambi. Hakuna askari ambaye anaweza kaenda kwenye mambo yao ya kiaskari, kwenye mambo ya ulinzi, alafu kamuona at the same time amerudi na kunywa pombe au anaangalia mipira. Huwezi ukamkuta askari wa namna kama hiyo, hayupo hata mmoja. Lakini pia akasema hata wachezaji hawapewi taji wasiposhindana kwa halali, hawapewi taji. Na hata wachezaji wenyewe wanajizuia ili waweze kupata kitu kinachoharibika. Vipi yule ambaye kuna kitu ambacho anakitamani kipate? Ndio maana nasema mtu yote mwenye maono atajizuia zaidi ya wachezaji wanaolala kambi. Mtu yote mwenye maono atajizuia zaidi ya maskari wa kidunia. Atakuwa ni zaidi ya maskari wa kidunia, atakuwa ni zaidi ya wachezaji wa kidunia. Ndio maana Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, anasema utaua, anasema kufanya mazoezi katika mwili kwa faa kidogo, lakini utaua unafaa katika mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwepo baadaye. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana malengo ya kufika mbali, cha kwanza atajizuia. Atajizuia. Kuna baadhi ya vitu hata vifanya ambavyo watu wengine wanavifanya, sio kwamba ni dhambi. Kuna baadhi ya maeneo hataenda hata kama wengine wanaenda, sio kwamba ni dhambi. Na ndio maana mimi huwa nawaambia watu, mimi siwezi kwa sasa ukanikuta naangalia vibanda vya mpira, naenda kwenye mpira, huwezi ukaniona sasa hivi.
Watasema kwa nini? Niambia siwezi, kwa sababu ya malengo niliyo nayo. Siwezi mimi kaenda kushangilia, hey, go go, nishangilie na mimi na watu wa dunia. Haiwezekani. Sasa nilikuwepo zamani, lakini leo haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ya malengo niliyo nayo, maono niliyo nayo ni maono makubwa, kugeuza kizazi changu, wakati wangu, wakati wa uhai wangu, wakati wa kuishi kwangu, watu wamuone Mungu. Kwa hiyo siwezi na mimi nikaungana nao, ili hali natamani hao wanaojaa kwenye mpira wajae kwenye nini? Wajae kwenye kanisa. Wanaojaa kwenye mipira waje kanisani wajae. Sasa siwezi nikawaconvert ili hali mimi naenda na mimi nashangilia go, pigao, pigao, haiwezekani. Mwana wa Mungu, ninakuambia hivi, unisikilize kwa makini, kwamba mtu yoyote mwenye maono anajizuia. Anajizuia. Kuna mahali ataenda, kuna watu hatashirikiana nao. Biblia inasema yuko mtu ambatanaye na yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo atatamani muda mwingi awe na Bwana. Na mimi nakwambia ukiwa na Bwana watu wengi watakufuata. Lakini ukiwafuata watu, watu watakudharau, watakudhihaki, watakuchukia, watu watakudhihaki. Wewe angalia watu wote wanaopenda kukaa na watu, kuchati na watu, ndio hao watu wanaoongoza na migogoro, ndio watu wanaoongoza kutukanwa, kubezwa. Lakini ukikaa na Bwana watu watakutafuta wenyewe, watu watakutaka wenyewe. Wewe angalia mnavyofuatilia, kuna baadhi ya watu mnaowatafuta, mnavyowafuatilia, mnaenda unaona mnavyofuatilia. Lakini sasa wewe nakupa assignment, ukikaa na Bwana watu watakutafuta wewe, watu watakufuatilia wewe. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtu yote mwenye malengo, mtu yote mwenye malengo anajizuia. Ndio maana Mtume Paulo anasema anamwambia Timotheo, anasema utaua, anasema kufanya mazoezi katika mwili kwa faa kidogo, lakini utaua unafaa katika mambo yote. Unayo ahadi ya sasa, unayo ahadi ya sasa na unao uzima wa sasa na ule utakaokuwepo baadaye. Timotheo wa kwanza 4:8. Lakini pia mtu yote mwenye maono anajitenga na watu wa ovyo ovyo. Watu wa ovyo ovyo anajitenga. Hawezi kukubali kuambatana na watu ambao hawaeleweki. Hawezi, kwa sababu kuna kitu anatamani kive ndani, anatamani kitokezee. Atakuwa sio mtu wa kuchatichati ovyo. Sio kila muda kwenye comment na uwepo, kwenye WhatsApp mwanzo mwisho na uwepo, kila kitu toe comment, kila kitu fanye. Una magrupu 300 si 100 ngapi, na magrupu kila eneo una grupu, hata watu ambao hawaeleweki. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nikifanyia kazi ni kukaa kwenye magrupu ambayo siyaelewi ni ya nini. Mimi huwezi kuniweka kwenye grupu ambayo sielewi. Grupu ambayo eti grupu la nini? Lazima ni mwanzilishi ni nani wa hilo kundi? Anamcha Mungu. Huyo mwanzilishi wa hilo kundi anamcha Mungu katika roho na kweli. Huyo mwanzilishi wa hilo kundi anamsimamia misingi gani? Sisi tukiwepo kwenye kila kundi. Yako makundi ambayo nitasimama nikiamini haya makundi haya yatanijenga kiroho. Makundi kwenye makundi maimoji yanatumwa, maimoji moji yanawanajisi watu, lakini watu wanafuatilia. Huwezi ukanikuta. Kwa hiyo huyu mtu anaye mwenye maono, mwenye malengo atajitenga na watu wa ovyo ovyo. Kumbuka nikusomea, pasipo maono watu wacha kujizuia. Mtu yote ambaye hana malengo hawezi akajizuia. Atashirikiana na watu wa kila aina, wawe wabaya wawe wazuri, anashirikiana nao tu. Haleluya. Lakini pia huyo mtu mwenye maono atapima mambo yote kisha atafuata lililo jema. Atapima mambo yote kisha atafuata lililo jema. Kama Biblia inavyosema kwamba yapimeni mambo yote lakini lifuateni hilo wapi? Lililo jema. Utasoma Wathesalonike, utasoma kitabu cha Wathesalonike. Anasema yapimeni mambo yote lakini lifuateni lililo jema. Hata kubali, sio bendera fuata upepo, hata fuata fuata tu. Bora kumenoga yeye anafuata. Hapana, atakuwa ni mtu wa kupima sana na kuangalia ni kipi ambacho kinaweza kikamfaa yeye akakifuata. Sio mtu ambaye atakuwa anafuata fuata tu, anaendaenda kokote kule ambako kunaenda. Kwa hiyo atakuwa ni mtu mwenye msimamo. Jambo la nne, atakuwa ni mtu mwenye msimamo. Atasimamia kile kitu ambacho anataka kitokee, hata kama wengine wanapinga, hata kama wengine wanamdharau kwamba wewe huwezi ukatokezea hiki, huwezi ukafanya hiki, ataendelea kusimamia mpaka kitakapotokea. Hao ni watu wenye maono. Kwa hiyo mtu yote mwenye maono, mtu yote mwenye malengo anasimamia kile anachokiamini, regardless watu wanataka au hawataki. Sikiliza akina Caleb na Joshua, walisimamia maono yao, wakasema wale watu mnaosema wanatuona mapanzi ni chakula kwetu, twendeni tukatamalaki ule mji, twendeni tukamiliki. Wale watu 10 wasiokuwa na maono akasema, jamani, watuona kama mapanzi tutakwisha. Kwa nini? Hawakuwa na malengo. Lakini yote mwenye malengo, hata kama jambo ni gumu kiasi gani, atasema ninaliweza. Hata kama jambo ni gumu kiasi gani, anasema nitalishinda kwa jina la Yesu. Nilikupa wewe unayefuatilia, nilikwambia kwa namna ambavyo wakati naanza huduma Wakati naanza huduma, namna ambavyo nilipitia kwenye changamoto kadha wa kadha, kila ninakoenda sikupata ushirikiano mzuri, kila ninakofanya sikupata ushirikiano mzuri, lakini niliamini na ninaendelea kuamini kwamba popote palipo na moshi iko siku moto utawaka. Popote palipo na moshi iko siku moto utawaka. Kwa hiyo ninaamini katika hilo kwamba iko siku moto utawaka. Alimada moshi bado unafuka. Alimada moshi bado unafuka, iko siku moto utawaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninaamini kwamba alipo Mungu yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa hiyo unamwambia Mungu, hata hapa nilipofika Bwana ni Ebeneza. Ndio maana Daudi akasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kama si Bwana, Israeli aseme sasa. Kwa hiyo ninakwambia kwamba wewe usiogope, hata kama watu watasemaje, watakuona wezi. Una maono ya kuwa na maduka mengi, una maono ya kuwa na biashara kubwa. Usiogope jamani, nataka kuwa na biashara kubwa. Usiogope watakubeza nini. Una maono ya kuwa waziri, una maono ya kuwa mbunge, una maono ya kumiliki mabasi ya mikoani, una chochote unachokiona ndani. Kumbuka nilikwambia maono ni malengo pia. Nikupa hiyo maana ya kwanza, taendelea kukupa maana mbalimbali. Chochote unachokiona ndani, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona una huduma kubwa, unaona unafungua makanisa hata nje ya Tanzania, Afrika, Ulaya. Usiogope watu watakubeza nini. Wewe ndio kimsingi maono ni mtu anavyoona, sio watu wanavyomuona. Watu wanavyokuona ni tofauti na unavyoona. Kwa hiyo angalia wewe unaona nini, sio watu wanakuonaje. Sikiliza, watu wanaweza kukuona kwa nje kupitia ile ganda, lakini wasijue nini unachokiona. Watu wengi wamekufa na maono yao kwa sababu wameshindwa kujua kwamba pakiwa na malengo, pakiwa na ndoto, watu wanajizuia. Ndio maana Habakuki alisema mimi nitasimama kwenye zamu yangu, nitasimama kwenye mnara, nione yale ambayo Bwana atayasema kwa habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo nini? Alikubali kujitenga, akae mahali ambapo atamsikiliza Bwana vizuri, anasema nini kwa habari ya kuomba kwake, kwa habari ya kulalamika kwake, kwa habari ya yale mambo aliyomwambia Bwana, atasimama kwa zamu yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kumbuka, kumbuka, naendelea kukuwekea msingi ujue kwamba pasipo maono watu wacha kujizuia. Ukiwa na maono, nataka nikwambie utajitenga. Utaona mwanafunzi anasoma shule, mwanafunzi anakubali kusoma shule tena kwa kujitesa, kwa kujituma, atakubali kuchapa viboko, atakubali kupewa adhabu. Lengo lake anataka elimu. Vipi wewe mwana wa Mungu unayetaka huduma kubwa, unayetaka mafanikio makubwa kwenye huduma, je, itakuwaje? Utashindwa kujitenga? Utashindwa kujinyima baadhi ya vitu? Mtu yote mwenye malengo na maono atakuwa makini sana kwa namna ambavyo anavyoenenda, atakuwa makini sana kwa namna anavyoishi, atakuwa makini sana kwa namna anavyokula, atakuwa makini sana kwa namna anavyoongea, atakuwa makini sana kwa sababu kila neno moja anajua kwamba linaweza likawa na madhara, linaweza likawa na faida, linaweza likawa na hasara. Kwa hiyo atakuwa makini sana kwa kila mtu anayekutana naye. Haleluya. Atakuwa makini sana kwa kila mtu anayekutana naye. Nataka nikwambie, mtu yote mwenye malengo na maono ya kufika mbali hawezi kudharau mtu yoyote. Kwa nini hawezi kudharau mtu yoyote? Kwa sababu anajua watu kwake ni fursa. Na hiyo wanashangaa sana wachungaji na watu wengine, watumishi wengine wanaodharau, unadharau mtu kwa sababu hana hela, unampendelea mtu kwa sababu ana hela, kwa sababu ana nini. Huwezi jua. Huwezi jua ni nani ni nani, kwa sababu mtaji wa mchungaji, mtaji wa watumishi wa Mungu ni watu. Kwa ndio maana tunaishi na watu vizuri. Tunaishi na watu vizuri ili maono yetu yatimie, malengo yetu yatimie. Malengo yangu ya kufungua makanisa takriban Tanzania, ikiwezekana mikoa yote yatimie, lazima pia niishi na watu vizuri, kwa sababu malengo, maono ulio nayo usipoyatendea kazi na kujua nini namna ya kufanya, utatoka kwenye malengo kama nabii kijana, utatoka kwenye malengo kama Samson, utatoka kwenye malengo kama Mfalme Sulemani, utatoka kwenye malengo pasipo kujua. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nikwambie jambo hili kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 14 na 18, Mungu alimpa assignment Ibrahim, akamwambia toka nje ukaangalie nyota, ukaangalie. Asema vile uonavyo, akasema nitakupa kama utafanikiwa kuzihesabu ndivyo watoto wako watakuwa kama mchanga wa bahari. Hebu niulize, ndo maana wanakuambia aonavyo mtu. Kama Ibrahim angeona nyota moja, angesema ninaona nyota moja, manake angeenda kinyume na maono ya Mungu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile unachokiona ndani, Mungu aweza akakupa zaidi ambavyo hauoni. Kile unachokiona ndicho Mungu atakupa. Ndicho Mungu atakupa. Kile unachokiona, kile ndicho Mungu atakupa. Unaona nini? Ninakuuliza wewe, unaona nini? Ndio maana Mungu alimuuliza Yeremia, Yeremia aona nini? Yeremia akasema anaona mfuto wa ulozi. Akasema umeona vema, nalitazama neno langu ili niweze kulitimiza.
Bwana analitazama neno ili aweze kulitimiza. Kile unachokiona kwamba naweza nikawa mtu fulani, naweza nikawa vile, naweza nikawa vile, na ukaanza kutendea kazi, ukajitenga, ukajinyima, ukajilinda, nataka nikwambie utakuwa, ni issue tu ya muda, utakuwa tu. Hata kama watu hawakuelewi leo, watakuelewa kesho. Hata kama hawakuelewi kesho, watakuelewa kesho kutwa. Wewe songa mbele, wala usiogope, itakuwa tu, kwa sababu ninachokiamini ni kwamba kile Mungu amekiacha ndani yako, endapo hautakipuzia, endapo utakizingatia, kitakuwa vile vile kama Bwana alivyokukusudia. Sema amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kile unachokiona ndivyo utakavyokuwa, kwa sababu nikwambia maono ni malengo ya mtu anayoona ndani, alionayo ndani. Kwa yale ndio yatakayomfanya mtu aweze kujizuia. Kama una maono ya kuwa mtu fulani, mwanafunzi una maono ya kuwa daktari, bila shaka utaanza kujizuia ili uwe daktari. Una maono ya kuwa mwalimu, utaanza kujizuia uwe mwalimu. Una maono ya kuwa nesi, vyovyote vile ulivyo, utaanza kujizuia ili uwe kama vile ambavyo unataka uwe. Mwana wa Mungu, takurudia wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe milele na milele. Shalom shalom, ninakupenda. Karibu sana. Amen.